Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunakujuza vitu vingi ambavyo vimeweza kuhappen katika mitandao ya kijamii, na hivi bwana vimezidi kwenda viral sana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vinawahusu macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255, na of course wamezidi kwenda viral kila siku kutokana na baadhi ya vitu ambavyo wameweza kuvifanya, na hizi issues ambazo zimeweza kuhappen zimeweza kupata nguvu kubwa sana sana ya kwenda viral kutokana kwamba wamekuwa na attention kubwa sana ya watu, na wengi wamekuwa wakizidi kuwafuatilia kwa kiasi kikubwa sana kwenye vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. So obvious bwana, chochote ambacho kwa kinakuwa kina happen kuweza kuwagusa hawa ma celebrity, obviously basi inachukuliwa katika level ya hali ya juu, lakini pia kinapewa attention ambayo sio ya kawaida. So it means bwana, idadi kubwa watu bwana inakuwa inahitaji kutaka kujua vitu vingi sana vinavyokuwa vinahusu hawa ma celebrity. So kuna big issue ambayo imeweza ku happen, na hii bwana imekuwa ni gumzo kweli kweli, na ni moja kati ya issue ambayo inaenda viral sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na inamhusu celebrity hawa wawili ambao si wengine bali ni Zuchu na Abigail Chams, ambao of course wameweza kutrend sana ndani ya hizi siku mbili na wanaendelea bado kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu imeonekana kwamba kuna ushindani mkubwa ambao uko katikati yao, especially kwamba Zuchu right now tumekuwa tukiona ubora wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha katika engo ya music, lakini pia creativity kubwa ambayo yuko nayo, hiyo inazidi kumpa platform kubwa sana ya kuendelea kuonesha ubabe wake katika engo ya music, na kila siku anazidi kukua kwa spidi zaidi kwenye engo ya music, na tunaona mambo makubwa ambayo anazidi kuyafanya. Ni mtu ambaye of course tunaona bwana industry au tasnia hii ya music imezidi kukubali uwepo wake kwa sababu pia ya moyo wake bora kuwa mtoaji. Tumeona ameweza kumpatia gari Anjella, ni moja kati ya artist ambaye anapatikana pia kwenye kiwanda cha hapa 255, na of course ni jambo ambalo halikuwa rahisi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sio mtu wake wa karibu sana, lakini ameamua kufanya kitu kama hicho kwa lengo la kupongeza uwepo wake na kuweza kuappreciate kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. So obvious bwana, hii kitu inakuwa inaongeza kitu kikubwa sana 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 kwa upande wake. So issue hii bwana imekwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu automatically bwana inazidi kupata cloud ya watu, kwa sababu jambo ambalo aliweza kulifanya bwana Zuchu kwa kuweza kukwazwa na kitendo ambacho alikifanya Abigail Chams na mpenzi wake huyu ambaye ni moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255, na engo ya music imezidi kumkubali kwa lengo kubwa la kuwa amekuwa akiburudishwa kwa kipindi cha muda mrefu sana, na mimi napenda kumuita the door opener kwa sababu ya uwezo wake mkubwa kwenye industry, lakini pia the way ambavyo amekuwa akiupindua mziki kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine. Tulikuwa kwenye level ya underground kabisa ambao mziki ulikuwa unadharauliwa na kuonekana kama sio biashara ambayo inaweza kabadilisha maisha na vitu kama hivyo, lakini right now tumeweza kuona tumefika katika engo ambayo mziki unaonekana ni biashara kubwa sana na ambayo ni pana kweli kweli, ambayo of course kila mmoja anaweza kakata kakibangla kake na akaweza kuenjoy maisha. Kuna wale ambao wanaweza kawa ni artist, umeona akawa anapata maokoto mengi kupitia digital platform, hiyo ni YouTube, Audiomack, Deezer, Spotify, Amazon, ambako huko atakuwa anauzia mziki wake, lakini pia anaweza akawa pia ana perform kwenye mashow mbalimbali kwa kuchukua pesa kutoka kwa hawa mapromota na vitu kama hivyo, na akaweka akaendeleza maisha yake. Lakini kuna wengine wanavuka kabisa na kuwa wanaandaa ma event yao kama Diamond Platnumz Wasafi Festival, lakini pia kama Nandy Festival ambapo of course pia iko kwenye party ile ile ya music. Lakini pia kuna hawa mapromota pia ambao wanapata maokoto kutokana na wanavyoandaa shows kwa kuweza kuwalipa wasanii na kuweza kuja na vitu kama hizo. Lakini nje ya hapo pia kuna hawa ambao ni manager wa ma artist ambao wanaokota pia kutokana na investment kubwa ambayo anakuwa anaifanya kwa hawa ma artist, na mwisho wa siku maokoto yote yanayopatikana kwenye vitu tofauti tofauti, basi wana pasenti zao ambazo wanazipata na wanakuwa wanaendesha maisha yao. So mziki bwana huko general kuna watu ma producer ambao wako humu ndani, kuna ma director ambao of course wanaokota wanaposhoot video na vitu kama hivyo, na ma producer wanapopiga midundo. So mziki umekuwa ni biashara kubwa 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 sana ambao of course kila mmoja anakuwa na benefit katika upande wake. Vinginevyo hata serikali pia inakuwa na benefit kupata mapato, kwa mfano BASATA pindi ambapo kuna pasenti fulani hivi ambao wanakuwa wanaiokota kutoka kwa wasanii na vitu kama hivyo, kwa sababu wao ndio wasimamizi wa sanaa au sio bana, baraza la sanaa hapa Tanzania. So ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni kubwa sana tofauti na kipindi cha way back, lakini haisingeweza kufika katika level kama hizi kama Diamond Platnumz hakuweka mchango wake mkubwa naye kuweza kusogeza mziki huu kufika katika level ya hali ya juu sana. So kuna moja kati ya issue ambayo imekuja kuhappen hapa katikati baada ya Abigail Chams kuanza kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Hili ni swala ambalo liliweza kumuudhi sana Zuchu, na Zuchu akaweza kuposti moja kati ya picha yake halisi ya Abigail Chams akionekana yupo katika muonekano huu ambao of course imeweza kumkasirisha sana Abigail Chams kiasi kwamba ameweza kuanzisha timbwili la kutuma ujumbe mzito sana kwa Zuchu ambaye huu bwana umeweza unaweza nikasema kuanzisha balaa zito tena. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kupata attention ya hali ya juu sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imeweza kuitazama hii issue katika namna ambayo ni ya kiutofauti, naweza nikasema, au katika jicho la kiutofauti sana, kwa sababu baada ya Abigail Chams kuweza kuziona picha zake ambazo zipo katika muonekano huu ambazo of course hazijampendeza hata kidogo, ameweza kutuma ujumbe huu kwa Zuchu kwa kuweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba ameweza kuchukizwa sana na vitu hivi, kwa kuweza kumtishia pia Zuchu kwamba hamuogopi, amekuwa akimheshimu tu kwamba yeye ni mkubwa katika industry, lakini kwa level ambayo anafikia basi anaweza kumfanyia pia chochote naye mwenyewe kwa lengo tu la kuweza kulipiza kile kitu ambacho ameweza kukifanya. So ni maneno fulani ya ujasiri ambayo ameweza kuyazungumza Abigail Chams, ambaye of course amezoea timbwili kama hizi, tuweza kuona ameweza kugombana na Marioo kipindi cha way back na ameingia sasa hivi kwenye ugomvi na Zuchu, kitu ambacho of course kinazidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii. So hii ni issue ambayo imekuwa ni active sana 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 katika mitandao ya kijamii na kuweza ku rise up ugomvi mkubwa sana baina yao na kufanya vitu vingi pia vizidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So chochote kinaweza happen, njoo tuone bwana ni nini ambacho kinaweza kikaendelea hapo baadaye kuhusiana na mgogoro huu wa Abigail Chams na Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.